Afrika inakuhitaji wewe mwanangu unasikiza Radio 4 Maraund kupitia www.midundoradio.co.tz, sauti za Afrika Mashariki. Nimekwambia niko na Sanaa Biz, niko na Eko Sanaa au vipi? Lakini pia Sanaa Biz kazi yao ni moja tu. Kama ni mbunifu ambaye una kazi yako unahitaji ifike mbali zaidi kwa kupitia wao, basi unaweza kuwacheki pale Instagram yao, wanahakikisha kabisa kazi yako inafika mbali zaidi kupitia maeneo yote ya nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia kama unataka ofisi yako ambayo unataka iwe ya kishua, then unatumia free wifi na vitu vingine vingi sana. Ofisi simple lakini bei poa sana. Mjo mpaka Mbezi Beach, mitaa fulani hivi ya Mnada Zagawa. Sio ukifika Chamotao Enska, location ni nzuri sana kuelekeza jinsi ambavyo utaweza kufika Sidea Tanzania, hapo ambapo utapata ofisi yako ambayo ni nzuri sana. Lakini pia kama unahitaji sehemu ambayo unaweza kufanya birthday party ya washikaji zako kadhaa, lakini pia kikao chako kizuri na mnatumia free wifi pia, njoo Sidea Tanzania utapata kitu kizuri sana na eneo zuri la kufanya uweze kuenjoy na kurelax sana kwa maisha ya sasa hivi. Ma COVID nini yale. Of course hapo unapata sehemu ambapo utaweza ukachillax mwenyewe na ukafanya vitu vyako vingi sana vizuri. Track mtaka kusikiliza ni ya Galaxy au vipi? Ngoma inaitwa Hakuna Matata. Style fulani ambayo ameifanya. Hivi style ya wapi mzee wangu?
Hii kuna South na Bongo Flava kidogo.
Ah, mchanganyiko eh. Hem, sogelea mic hiyo kwanza.
Okay.
South na Bongo Flava.
Bongo Flava kidogo.
Galaxy ni msanii wa muda mrefu kidogo.
Yeah.
Ah, sijajua ni kwa nini alikuwa onekani.
Au sio kama haonekani, yupo ila kidogo unajua labda wewe ndio ulikuwa unioni, lakini Galaxy
Mimi nikisema uonekani na maana sasa kwenye kazi zetu hatukutani. Achana kukutana kwingine huko.
Labda kwenye kazi zetu hatukutani.
Sasa kwani mashabiki wanamfahamu Galaxy kwa kipi?
Labda wewe ndio hujafuatilia kazi zangu.
Si kwa kazi au?
Sasa labda wewe ndio hujafuatilia kazi zangu.
Ukikaa mwaka mmoja bila kutoa kazi, tunakuhesabia sasa si umepotea.
Yeah.
Yaani kama Alikiba, na kama mwaka mmoja sema watu washazoea mashabiki zake. Sasa Galaxy mashabiki zake washazoea kukaa muda mrefu kimya.
Yeah, hiyo pia inatokana na strategy za mziki wa sasa hivi ulivyo. Unajua watu wanadhani kutoa nyimbo kila siku ndo kuwa kwenye soko la mziki kila siku, lakini pia unaweza ukatoa nyimbo kila siku na bado ukawa hauonekani.
Okay. Oh.
So unaweza ukakaa muda mrefu na bado ukawa upo sokoni kila siku. Kwa hiyo
Lakini sinafuatana na jinsi ambavyo umewatengeneza mashabiki zako au?
Mashabiki jinsi ulivyotengeneza na una mziki gani, kwa sababu mimi naamini kwenye mziki wangu unadumu na unaishi. Kwa hiyo naweza nisitoe nyimbo hata miaka 2, lakini still watu wanasikiliza, kwa sababu kama nyimbo yangu ya mzuri mpaka leo inapigwa, lakini nyimbo imetoka miaka 5 nyuma, lakini mpaka sasa hivi naisikia redioni.
Okay. Bwana 2016 hizo.
Yeah. Kwa hiyo inategemea unafanya mziki gani pia.
Ah. Big time. Bwana Galaxy anatuambia inategemea unafanya mziki gani. Sasa ina maana kuna watu ambao wanafanya mziki ambao haustahili.
Wengi sana. Anafanya mziki wiki 2, wiki ya tatu, usikii tena.
Bwana we.
Wapo wengi.
Oh. Juzi kana Baraka Da Prince alisema bwana watu wanatoa ngoma nyingi sana lakini hazina content. Tunakubaliana na kauli hiyo?
Of course. Of course. Nyingi sana. Nadhani tunafanya mziki wa trending sana. Lakini tufanye sawa mziki wa trending, lakini tusisahau pia kufanya good music.
Okay.
Kuna good music, afu kuna hits music. So kama ukiweza kufanya good music, utaishi tu hata kama miaka 100. Huu wimbo tunaosikiliza sasa hivi una miaka 7 ndani.
Bana we.
Juzi nilikuwa na chat na Manota ndio aliotengeneza huu wimbo.
Oho.
Huwezi amini huu wimbo hauna hata beat yake. Beat yake ni Shiko Pesa.
Bana.
Lakini nilikuwa namuuliza Manota, ananiambia da, huu wimbo ni mkubwa kuliko mtoto wangu Rosie.
Ah.
It means Rosie. Rosie ni mtoto ana miaka 6.
Aha.
Ina maana wimbo ni mkubwa kuliko yeye, na Rosie ni msichana sasa hivi anaenda swimming mwenyewe na nini.
Okay.
So unaweza kuona ni jinsi gani wimbo umekaa miaka 7 ndani, lakini unaachiwa leo na kila mtu anashawishika kusikiliza. Yeah.
Okay, sawa. Miaka 7 Maniota kautengeneza. Big time sana kwako.
Yeah.
Unajua Maniota ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi nzuri sana.
Thank you, thank you.
Mara ya mwisho Maniota kumsikia kwenye media ilikuwa ni migogoro ya kwake na Alikiba, kwamba hawajalipana, sijui umetengeneza biti nyingi lakini hakijaeleweka kitu au vipi?
Yeah. Yeah.
Wewe mlilipana kabisa au ne?
Au kwanza Manota, yani mimi jinsi nilivyokuwa nafanya naye kazi ni kama brother.
Okay.
So kuna kazi ambazo mimi namlipa, kuna kazi anaweza akaamua tu Galaxy.
Njoo fanye.
Hii fine.
Sasa hiyo ndio inapelekeaga mpaka baadaye sasa mkishaanza kukosana Mnaanza wewe nilipe ile, kwa sababu hata Alikiba naye mara kwanza semaga hivyo, ni what is my brother sio na nini, lakini ukiangalia sasa the way ambavyo muziki unaenda, labda kuna sometime ukifikia mbona sasa hii ndugu yangu kakwenda kairudi, hususan ukianza ugomvi ndio mnaanza kufungua kwamba bana tukubaliana hela kunilipa hii kazi, sisi tulianza moja mbili tatu kunilipa.
Sasa unajua binadamu tuko tofauti. Siwezi kujua yeye alikuwa anadili naye vipi. Lakini kwa hiyo tunaweza tukadili kwa design moja mimi na yeye, lakini tukawa ni tofauti. Binadamu tunatofautiana.
Nyie hamwezi kuja kwenye media kuongea hapa.
Alafu pia sio kuongea tu kwenye media. Tunaweza tukadili kwa mfumo mmoja.
Basi ndio mnakimbiliaga
Yeye anaweza akawa na mfumo ule ule na mimi mfumo huu. Lakini jinsi gani tunaweza kuelewana na kumaliza swala letu, labda ikitokea kuna mgogoro fulani tunaweza kusolve vipi na wanaweza kusolve vipi. Kwa hiyo hapo ndo tunapotofautiana.
Juzi nilikuwa na katibu mtendaji mkuu kutokea COSOTA. Swala moja ambalo alikuwa analikazia sana ni kuhusiana na wasanii kusajili zile kazi zao. Tumetoa Hakuna Matata sasa hivi. Kuna producer hapo, kuna mwandishi ambaye ni wewe mwenyewe, sijui kama umeandika wewe, sijui kama kaandika mtu mwingine. Kuna mtu compose beat, lakini kuna mambo mengi sana hapo ndani. Baadaye tukianza kupiga pesa, migogoro inaanza hapo. Sasa vipi tushafika pale kwamba tusajili kazi zetu afu hata baadaye migogoro ikianza isiwepo mikubwa sana, kwa sababu kila mtu atakuwa na hatimiliki yake.
Nadhani kwanza kwenye Tanzania bado tuna tatizo kubwa sana la hakimiliki.
Ndio.
Kwa wasanii, management zenyewe pamoja na maproducer bado.
Okay.
Kwa hiyo inapokuja kwenye swala la hakimiliki,
Mtihani
of course kuna mtihani, lakini no way out yani. Lazima ni vitu ambavyo mnaweza kupambana navyo tu vipo, lakini ni swala la kujipanga kikweli mapema, kwa sababu ni vitu ambavyo baadaye vina matatizo. Lakini kwa Tanzania mi naweza kusema bado watu wengi sana hatujafikia hatua ya kulifanya hilo jambo. Na ni wasanii wengi sana ambao hawafanyi hilo jambo kutokana pia na uchumi wetu labda au management au wasanii wengi unajua ndo kama hivi mtu mwingine anaweza akatoka tu mtaani anataka kuwa star, kwa hiyo kukutana na mtu anamsaidia tu, so ile tunafanya kazi kama kazi kwamba wewe tufanye kazi na management, itakuwa hivi itakuwa hivi. So wasanii wengi ni ile tu bana nakusaidia hichi, fanya hichi, fanya hichi. So unakuta hata anapoenda kudeal na producer anadili naye sio kwa mikataba, anadili kama bana tufanye hii kazi labda hivi tuenda na nini hivyo. So kazi unakuta kazi labda imeenda, sasa pale ndo mnapoanza sasa hapa tunafanyaje? So msipokuwa smart pia ndo mnapogombania pale pale, lakini kama ni watu ambao mko smart pale pale mnaweza mkaongea na mkamaliza na mkajua jinsi gani ya kuishi, kwa sababu mwisho wa siku muziki wenyewe huu bado hauna hela kivile.
Imeenda hii kazi.
Hauna hela kivile, tusiseme ukweli, uongo, usiseme uongo. Yeah, kwa hiyo ni mnaangalia tu bana, tuko hivi, tumefanya hichi, tufanye nini baada ya hapa. Ya mwisho siku haya matatizo mmemaliza wenyewe tu, maisha yanaendelea.
Umetoa Hakuna Matata kwa kipindi hichi ambacho Instagram kuna trending nyingi sana. Mmoja watu ambao wameogopa kutoa muziki sasa hivi ni Marioo, baada ya juzi kuandika kwamba bana mabrother, mkimaliza hizo trending zenu mtuambie na sisi tutoe ngoma. Nilikuwa napitia pitia documentary za watu wanakuambia kuanzia miaka ya 90 kuja miaka 2000 kikwazo kikubwa sana kwenye sanaa ya bongo ilikuwa ni wazazi, kwamba walikuwa hawaamini, walikuwa wanaamini ni uhuni tu ambao unafanyika hapo. 2000 mpaka 2010 ni wadau wa muziki, mameneja, mapromota wanakuita kwenye shows, lakini wanapiga hela zako bila mwenyewe kujua. 2010 mpaka 2020 media. 2020 na kuendelea sasa ambako tuko sasa hivi wanakuambia ni wasanii wenyewe. Hii kauli unaichukuliaje?
Sasa wasanii wenyewe wanafanyaje?
Ndio wanaoyumbisha muziki wetu.
Ndio wanaoyumbisha muziki. Mimi naweza nikasema of course kuna watu ambao wanayumbisha muziki, kuna watu ambao wana of course hiyo ni kweli. Wanamuziki wengi wanayumbisha sana muziki kutokana na kwamba kuna watu ambao wako juu wameshika industry. Na tukiongelea kwamba mtu anaweza akawa na muziki mzuri lakini hawezi kupenetrate kutokana na kwamba nani yuko sokoni kwa sasa hivi, nani kaachia wimbo sasa hivi, kwa sababu fulani ni mkubwa na ana nguvu kubwa kuliko wewe.
So pamoja wewe na mziki wako mzuri, ni ngumu sana kukuja kumshusha yule mtu pale. Kwa hiyo sasa hivi mziki umekuwa sio mziki mzuri, umekuwa ni ukubwa wako ndio unaofanya nyimbo yako iwe hits, sio ukubwa wako, eti sio mziki wako. So ni wasanii ndio wanaoshusha mziki, kwa sababu sasa hivi hata ukiangalia mtu akiwa mkubwa anatoa nyimbo kutokana tu na yeye mwenyewe, kutokana na ukubwa wake, anaamini tu nyimbo yangu itaenda tu kutokana na ukubwa wake. Lakini sio kwamba anafanya mziki kusema kwamba nina mziki wa kusema kwamba huu ni mziki kweli, kutokana na ukubwa wako ndio inatakiwa nitoe mziki huu ili utake over.
Ndio.
Lakini mtu anatoa kutokana tu na ukubwa wangu utaenda tu. Sasa ile ndio mziki unapoharibikia pale.
Na zile trending za Instagram vipi? Maana unaongea kwamba trending zipo nyingi sana Instagram sasa hivi zinapelekea mpaka ukitoa muziki mzuri haupewi nafasi ya kusikilizwa.
Sasa lakini mimi ninachoamini kuna watu ambao wanapenda muziki mzuri. Utapata mashabiki wa muziki na utapata wambea. So kama unahitaji wambea utakimbilia Instagram huko kwenye trending, lakini kuna wadau wa muziki watakufuata kama muziki. So watafuata muziki wako, I mean.
Hebu tuzungumzie Hakuna Matata. The way ambavyo umesema kama miaka 7.
Yeah.
Na kwa nini umesema hakuna tena beat ya ndugu yetu Maniota, si ndio?
Yeah.
Ni kwa sababu gani tena wakati umesema Maniota ndio aliyorekodi?
Yeah, unajua nyimbo imerekodiwa 2014. 2014 Maniota ashahamisha studio kama mara 4.
Okay.
Yeah.
Ina maana sio miaka 7 tena hiyo sasa.
Yaani kashahamisha tu studio miaka 4, yani mara 4. Ndani ya miaka 7.
Okay.
Na mimi alinipa kila kitu.
Database yao.
Yeah, alinipa kila kitu. Lakini nina wimbo sijui beat nimeacha wapi.
Oho.
Yaani nadhani kwenye drive yangu sijui kitu iliharibika kuna kipindi. So wimbo wenyewe nimeupata, yani nimeupata kutokana na kwamba kuna mtu alikuwa nao. So Maniota mwenyewe nadhani kuna matatizo yalitokea kwenye driver zake na nini, so mtu anabadilisha.
Yeah.
Miaka 7 sio mchezo.
Kweli.
Kwa hiyo mwisho wa siku wimbo upo hauna beat yake. Ndio kama hivyo. Lakini ndio hivyo.
Kwa hiyo ikabidi mpeleke wapi?
Yeah, inabidi tupeleke hivyo hivyo sokoni.
Oh.
Yeah, kwa sababu beat sio issue sana, wimbo ndo kila kitu.
Okay.
Yeah.
Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Watu mnasample sana sasa hivi muziki wa South Africa.
Yeah.
Sijui ni kwa sababu gani?
Ndio muziki wa trending sasa. Ndio tunarudi kwenye trending. Kwamba watu wanafanya muziki kwa trending. Ndio ile ukirekodi wimbo wako leo, baada ya huu muda ukipita hapa, ama mapiano yakipita hapa, ndio maana huwezi kuachia tena.
Ndio.
Inabidi ukae nao ndani.
Okay.
Kwa sababu tayari ishapita. Kuna nyimbo za trending, afu kuna ndio ile nimesema kuna muziki mzuri, afu kuna muziki hit. Unaweza ukafanya muziki kwa sababu kwa sasa hivi ukahit. Afu kuna muziki mzuri ambao utasikilizwa tu muda wowote.
Okay.
Yeah. Na mimi huwa nazingatia sana kwenye kufanya muziki mzuri. Ndio kitu ambacho mimi nazingatia. Nafanya muziki mzuri ambao utasikilizwa muda wote. Ukiangalia kuanzia nyimbo yangu ya kwanza mpaka sasa hivi ni nyimbo ambazo zinasikilizika muda wowote. Hata nyimbo nilotoka kutoa juzi kati inaitwa Sokolo. Ni wimbo ambao nimerekodi 2015 na Jobanjo.
Oho.
Lakini ni wimbo ambao ukiusikiliza sasa hivi unaona kama wimbo umetengenezwa jana. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kufanya muziki mzuri tu. Fanya muziki mzuri utaishi, hata kama sio leo, hata kama hujahiti leo, utaishi tu.
AY aliwahi kusema siku moja, alikuwa anaandika kupitia ukurasa wake wa Twitter pale kwamba wale wa South Africa wale kuna muda walikuwa vizuri, wakaja wakapotea, wakajiguga wakajipata tena, wakarudi, ama piano zinafanya vizuri sana. Sisi Bongo tunajigugo, tunarudi au tunatafuta trending?
Kuna wasanii wapo wanajaribu kujigugo sana. Lakini bro, let me tell you something. Kuna kitu unampelekea ma DJ wetu kwanza wa kibongo mpaka sasa hivi. Naomba nirudi kwa ma DJ kwanza.
Okay.
Kuna DJ kazi sasa
Ma DJ wetu sasa wa radio au wa club? Wote.
Wote tunaweza kusema wote. Kuna DJ unampa kazi sasa hivi. Kitu cha tofauti kabisa. Anakuambia da, hichi hakipo sasa hivi sokoni. Hii tempo hii haipo kwanza.
Okay.
Nitakiwa ufanye nyimbo fulani, Nataka tempo fulani, afu hebu angalia kina nani wanafanya nini.
Tempo ya 80 sasa kushapeleka. Kwa unatolewa na mfano sasa.
Angalia kina nani wanafanya nini. Hicho ndio kitu kinaharibu muziki. Kwa hiyo mimi naweza nikatafuta sound yangu peke yangu.
Nikaja na kitu changu peke yangu. Nikampelekea DJ, lakini DJ akakikataa.
Akamwambia angalia wale kule.
Kwamba hichi mwanangu, hebu angalia wenzako wanafanya nini mwanangu. Wewe unaletea kitu gani? Nishajaribu sana kufanya hicho kitu. Kuna nyimbo mimi nimezifanya, ukisikiliza hapo unaona hii nyimbo ya wapi?
Mbona kali?
Unaitafuta ni ya wapi? Lakini hizo hizo nyimbo nimepelekea baadhi ya watu kuwasikilizisha, wanakwambia mwanangu, huu muziki unaofanya huu muziki gani huu?
Sio.
Kwa nini usifanye kama wakina fulani? Kwa nini usifanye kama, yani anakufananishia muziki, ufanye muziki kutokana na mtu fulani. Sasa ndio maana muziki wetu umebaki pale pale, hatuwezi kujitafuta kwa staili hiyo.
Oh.
Watu ambao wanatakiwa kubadilisha muziki kwanza, tuje na media zenyewe. Media zinatakiwa ziangalie miziki ya tofauti, waseme sasa hivi kuna muziki fulani nimeusikia hapa, nimekwambia muziki mzuri.
Okay.
Hebu ukiamua kusupport muziki fulani, media zikiamua kusupport muziki wa design hii, wananchi wanapenda muziki mzuri, of course. Wananchi wanapenda muziki mzuri.
Okay. Sio trending za Instagram.
Hapana, wananchi wanapenda muziki mzuri. Ila hivi vitu vingine wanamezeshwa. Yaani ukinikaribisha hapo kunipigia wimbo mbaya kila siku nitauimba tu.
Oho.
Yaani wimbo ni mbaya lakini unanipigia kila saa nitauimba tu, nikitoka hapa na uimba.
Bana.
Lakini mwisho wa siku kuna wimbo mtu anausikiliza yeye mwenyewe anaufeel. Anaufeel.
Okay.
Umeona? Ndio nyimbo ambazo tunatakiwa kuzifanya. Lakini tunashindwa kuzifanya kutokana na kwamba kuna baadhi ya vitu pia vinakwamisha wasanii kufanya hivyo vitu. So mimi tu, wasanii wengi wanatamani kufanya kitu cha tofauti, lakini anafikiria hichi kitu nitakipeleka wapi. Kwa hiyo inabidi aende na training ya nani, ya soko tu. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tumerudi. Tunarudi kutoa back to back au ndo tunaendelea moja hii tumetoa kuna matati inabidi tusikilizie tena.
Siwezi kusema nitatoa back to back au nitakaa kimya kwa sababu ni bado naangalia kwanza upepo, kwa sababu mimi ninapokaa naangalia kinahitajika kitu gani sokoni sasa hivi, nifanye kitu gani.
Upepo na nani?
Kwa hiyo muda wote naweza nikaamua nikaachia, au naweza nikaamua ngoja kwanza nitaangalia itakavyokuwa. Yeah.
Kuna mmoja aliniambia kwamba wasanii wengi wanafeli sana kwenye biashara.
Biashara vipi?
Muziki upo lakini watu wengi hawajui biashara. Of course alikuwa ni mmoja wa manager fulani hivi ambaye nilikuwa napiga naye story. Akaambia Galaxy inawezekana kawekeza kwenye Hakuna Matata, let's say milioni 2.
Yeah, lakini hajui anaipataje.
Lakini Galaxy hajui milioni 2 inarudi vipi.
Of course wasanii wengi hawajui hicho kitu, na so mimi au ni wasanii wengi sana hawajui hicho kitu, kutokana na tunajaribu kutaka kujua, lakini always hata huko duniani kwenyewe wasanii wengi hawajui biashara ya muziki. Yaani ndio maana wanasimamiwa na makampuni.
Okay.
Yeah. So kuna watu ambao ni wanajua biashara ya muziki kwa vipi. Ndio wanafanya.
Okay.
Sasa Bongo unakuta meneja hajui biashara ya muziki, msanii hajui biashara ya muziki.
Msanii hajui biashara ya muziki.
Sasa hapo nini unafikiri mnatengeneza? Kama sio ugomvi tu baadaye.
Oh.
Kwa hiyo mwisho wa siku lazima kama wewe hujui biashara ya muziki, basi meneja yako anajua biashara ya muziki.
Bana. Lazima anajua biashara ya muziki.
Yaani una kampuni fulani ambayo inajua inakutengeneza vipi, inamaliza na wewe vipi. Kama wewe unajua biashara ya muziki, basi utatengeneza timu ambayo unajua kabisa hii inafanya kitu fulani kutokana na mimi nitakachoagiza kifanyike na hela ingie kwa design hii. So wasanii wengi hawajui hicho.
Okay.
Wasanii wengi hawajui hicho, na mameneja wengi, sio wasanii, hata mameneja wengi wa kibongo hawajui hicho. Wanafanya tu kumanage, wanajua tu manager ni kupeleka nyimbo radio na nini, lakini hawajui ile nyimbo sasa baada ya hapo tunafanya nini tuingize pesa. Wengi hawajui.
Oh.
Yeah.
Ukimsikiza vizuri Barnaba hapo amesema sitaki kushare majukwaa yale ambayo tuna hype. Kazungumza hiyo kauli ku hype, neno ku hype of course na the way ambavyo yeye anasema kwamba kuna sehemu nafanya show international. Kibongo bongo tumeweza kufanya show international, tumeweza kufanya show za ku hype. Ndio zinapelekea tusipate show za nje.
Kiukweli kwenye international show bado sana Bongo, kwa sababu hata wasanii wenyewe wakubwa ukiangalia bado kuna vitu ukiangalia unaona, ukiangalia hichi, ukiangalia wenzetu wanachokifanya unaona bado tuko nyuma. Bado ukiangalia ma sound engineer wanachokifanya unaona kabisa bado sisi sound engineer mwenyewe bado, unaona kabisa mwanamuziki mwenyewe bado, unaona yani bado tunakwama baadhi ya vitu, japo tunajitahidi na imani siku moja tutafika tu, muda bado tunao.
Okay.
Ya, tusipofika sisi watoto wetu watafika.
Bana, noma sana.
Lakini tutapata muziki mzuri baadaye.
Kuna wazo lote la kufanya ngoma za kwako na wasanii wa kutokea South Africa kwa sababu story imeingia kwenye muziki wao?
Hapana, Inawezekana chochote kinaweza kutokea, lakini unajua vitu vinakujaga tu sometimes. Japo una plan zako, lakini kuna vitu vinakujaga afu unaamua ufanye au uache. Ya, inaweza ikatokea, japo siwezi kusema kwamba ni kitu ambacho kipo.
Kuna siku Fobe alikuwa anasema miongoni mwa wasanii ambao wanafanya muziki mzuri huwa hawapewi nafasi na hajui ni kwa sababu gani. Hebu tumalize na hilo kwanza.
Naweza nikasema labda sio kupewa mtu nafasi. Muziki sasa hivi umekuwa ni biashara kubwa pia. Kwa hiyo muziki sasa hivi umekuwa ni wewe umejiandaa vipi, tofauti na muziki wako umejiandaa vipi, ndio muziki unavyoenda.
Wewe kama wewe.
Sasa unaweza kukuta wasanii wengi sana ambao ni wasanii wazuri, ndio kama unavyosema hajui biashara ya muziki wala hajui muziki wake anaupitisha wapi. Umeona? Na muziki wa sasa hivi umekuwa ni muziki ambao unahitaji investment kubwa. So unaweza kuwa na muziki mzuri lakini huna investment ya maana. Kwa hiyo muziki wako utaenda vipi? Kwa hiyo utakuta unaenda kimagumashi. Mwisho wa siku utalalamika tu muziki wangu hauendi. Yeah. Lakini muziki unahitaji investment.
Okay.
Ya, unahitaji kutumia akili za ziada kuweza kupenyeza. Umeona? Ndio maana unakuta kuna majimbo yanaiti tu majimbo mabaya, jimbo hilo.
lakini Bwana.
Jimbo baya lakini hilo, kwa sababu watu wanajua strategy za muziki. Tupitishe vipi muziki uende basi.
Okay.
So ukikutana na mtu sasa anajua hizo strategy, alafu na muziki mzuri, ndio unapokuja sasa international. Ndio unapoanza kupenya. Sasa ndio maana unakuta kuna wasanii wanaiti bongo tu lakini hawaendi zaidi huko, kutokana na kwamba bado muziki wao ni wa kupenyezwa kwa nguvu ya management au team, lakini bado sio kama wana uwezo mkubwa sana wa kusema kwamba wanaweza kuingia kwenye soko la ushindani. Bro, kuna watu ukiangalia mashow zao, ukiangalia show inapigwa live hapo nasema
Bwana
huyu mtu yuko wapi huyo?
Okay.
Why tunafeli wapi? So na imani tutafika siku moja. Tutafika.
Noma sana. Ngoma yetu inapatikana wapi?
Ngoma yetu inapatikana kwenye platform nyingi, iTunes na YouTube, nini, Boomplay, na kwenye hizi platform nyingi nyingi tu, so siwezi kuzitaja zote, lakini ukiingia tu Galaxy Hakuna Matata unaipata popote.
Okay.
Galaxy Hakuna Matata.
Pale YouTube account yetu?
YouTube account yangu inaitwa Galaxy Kanda. Galaxy Kanda. Instagram ni Galaxy Kanda pia, Twitter Galaxy Kanda, Facebook Galaxy Kanda. Kote huko ukinipata kwa ni rahisi zaidi kupata information zangu, ila njoo YouTube pale, subscribe account yangu kupata kitu kipya zaidi na kupata muziki mzuri zaidi.
Galaxy Kanda kwa kila sehemu ambapo ukahitaji yeye mwenyewe hapa. Social network zake zote anatumia Galaxy Kanda, lakini pia ngoma yake inapatikana YouTube pale. So mcheki Galaxy Kanda, inaweza kuwa time yako nzuri pia kuona hiyo muziki wake. Kama ulikuja uona basi record moja nzuri sana. So upate time ya kusikiliza na kuiangalia pia. Maisha kafanya vile ambavyo atakiwa ifanye, lakini pia unaweza kaendelea ku view huko ambako weka ili mradi uweze kumuingizia pesa zaidi. Au vipi? Mimi ni Tanzania, inaitwa Haki za Msanii. Nasema asante sana kwa vile wana ambao walikuwa wanaenjoy kusikiliza kutoka sehemu yoyote duniani ambapo ulipo kupitia www.midundoradio.co.tz, sauti za Afrika Mashariki. Always sisi ni Africana City bana. So kama ulikuwa ufahamu hilo, wacha nikujuze jambo. Fidea Tanzania wanakuambia wao wanatoa nafasi ya kukupa hot sitters na kukupa nafasi ya kufanya vikao vyako kwenye space ambayo imekuwa open, ambayo utatumia free wifi na vitu vingine vingi. Njoo Mbezi Beach, mtaa wa Mnada Zagawa, so utapata Sidea Tanzania, watakupa ofisi yao ambayo ni nzuri sana. Lakini kama unafanya biashara, una biashara yako ambayo unataka ifike mbali zaidi, mipaka ya Tanzania ivuke, basi unaweza kaingia pale Instagram ukaandika Sana Biz, ukachat nao jamaa pia watakupa zile basic njia za kufanya uweze kufika huko ambako inatakiwa biashara yako ifike. Ukurasa wangu wa Instagram natumia Seba Tanzania. Of course ukurasa wetu tunatumia midundo_online. Hichi ambacho tumepiga story na ndugu yetu hapo utakipata huko, lakini pia usisahau pia kuingia pale SoundCloud utapata audio ya kile ambacho tukizungumza hapa. Bila kusahau pale YouTube utapata kila ambacho pia tukizungumza hapa. So utakiona vizuri sana, lakini Facebook tunatumia Midundo Radio. Kote huko tunapatikana Mimi Seba Tanzania, of course, endelea kuenjoy kusikiliza Midundo Radio.